Kwenye dalili naweza nikagusia sehemu mbili, si ndio? Yule ambaye anakuwa na furaha iliyopitiliza na yule ambaye anakuwa na huzuni iliyopitiliza. Kwa maana hivi ndivyo vinavyounda nini? Bipolar, si ndio? Sasa kianza na yule ambaye furaha imepitiliza, dalili zake ni zipi?
Ndio.
Moja kwa moja huyu mtu anakuwa ni muongeaji sana. Umeona? Kwa kizungu sema talkative. Alafu kuna muda mwingine anakuwa aggressive, anakuwa wakali, si ndio? Au hata anakuwa ni wakali. Ukimbishia kidogo tu anakuwa nini? Ni mkali. Dalili nyingine, hao watu wanakuwa hawafanyi kitu kwa kumalizia. Kwa mfano kuna kazi anafanya, anaweza kufanya kazi akaiacha, akaenda kufanya kazi akaiacha, akaenda kufanya kazi akaiacha. Umeona? Hizo ni dalili. Umeona? Kitu kingine, watu kama hao wanakuwa hawapati usingizi. Bamba na hivyo tukiangalia huzuni iliyopitiliza, si ndio? Zile dalili, si ndio? Unakuta pengine mtu anakuwa haongei, ana mute, umeona, hajishughulishi na kitu chochote kile, umeona. Aidha anaweza akawa anapata usingizi au hapati usingizi, sometime apate hamu ya kula chakula, uzito unashuka, kwa vitu kama hivyo. Kwa sasa anaweza kukuta kuna bipolar. Sasa anaweza kukuta pengine anakuwa ana dalili, si ndio, nyingi za mtu mwenye furaha, chache za mtu mwenye huzuni.